Uongozi wenu wa Young Africans ambao leo tuko hapa tukiongozwa na rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, tukiwa tumeambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na mimi mwenyewe makamu wa rais wa klabu ya Young Africans. Tuko na mjumbe wa kamati ya utendaji Munir Saidi na Alexander Ngai. Yupo mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans, mkurugenzi wa sheria wa Young Africans na meneja wa mawasiliano wa Yanga ama afisa habari. Tumekuja leo kuungana nanyi katika kuwaaga mnapoelekea Afrika ya Kusini kwenye mji wa Pretoria kwenda kuhakikisha tunaiunga mkono timu yetu ambayo nayo itaondoka tarehe 2 kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa raundi ama mchezo wa pili wa hatua hii ya robo fainali tunaokwenda kucheza na klabu ya Mamelodi Sundowns. Tunaamini uwepo wenu kule ndani ya jiji la Pretoria utaongeza nguvu na hamasa kwa wachezaji wetu na wataona thamani ambayo tumewapa ya sisi kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kwa kutumia usafiri huu wa basi ili kuweza kwenda kuungana na timu nzima katika kuongeza hamasa hii. Sisi kama viongozi tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa kujitolea kuweza kuwa sehemu ya safari hii, lakini pia tunawatakia safari njema. Tunawatakia Mungu awaongoze, muwe na safari iliyo njema, safari ambayo itakuwa salama kutokea leo hadi siku ya kurudi tena. Na tukifika kule tutaungana tena kuhakikisha hata utaratibu wa kwenda uwanjani usiwe na shida kwa nyinyi ambao mmetoka nyumbani kwa kutumia usafiri huu. Tukifika pale, kama mnavyomjua Jessica, nguvu itakuwa pale pale kama inavyokuwa akiwa Dar es Salaam. Kigelegele kitapigwa kwa sauti kali zaidi, na bila shaka safari yenu ya kurudi itakuwa ni nzuri na nyepesi zaidi. Vigelegele vitapigwa kutoka Pretoria mpaka Dar es Salaam. Asanteni sana na kila la heri.
Wewe endelea kushoot, unakata kitu gani? Kama ambavyo unamuona hapo rais wa Young Africans Engineer Hersi na mashabiki wakiwa tayari wameshashuka kuhakikisha kwamba wanazungumza na wachezaji. Tunafahamu safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 4 ardhini kuitafuta South Africa. Kwa hiyo lazima
Akili
makamu wake CEO na wajumbe kuhakikisha kwamba wanawatakia safari mashabiki safari Afrika ya Kusini.
tayari Juma waweze kupata habari mbalimbali, na sisi tuko hapa update ambayo
Tunafahamu ni mchezo mkubwa wa ligi wa Champions League barani Afrika.
jumbe mbalimbali timu ambao wanaondoka, timu nzima ambayo itaondoka
Mkondo wa kwanza ulikwenda sare ya bila bila, lakini mkondo wa pili ndio huu ambao unaenda kutokea Afrika ya Kusini.
majira saa 6 kinachoendelea hapa naona ni mashabiki wanajiandaa kwa ajili ya kupokea neno kutoka kwa viongozi.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Viongozi wana maneno machache ya kuzungumza kabla ya safari kuanza, ili kuzungumza na hawa mashabiki safarini.
Viongozi wanataka kuzungumza mashabiki za safari.
Safari ndefu kweli kweli na
Tunafahamu wakiwa na bendera ya Tanzania.
hapa mashabiki wanaoona ni mashabiki nguli wa Yanga, akiwemo pale Makame, lakini namuona Richard Asko, lakini namuona pale yangu pale naye yupo katika msafara huo Richard ambaye naye anahakikisha kwenda kuona Yanga inaenda kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali.
Tunafahamu Daktari Tanzania namba 1, mdau wa michezo Samia Hassan Suluhu mama yetu ametia chochote kitu kuhakikisha kwamba Yanga wanasafiri salama kuelekea kule Afrika ya Kusini, kama ambavyo tunaona rais wa Yanga akiwa anazungumza na semaji Ali Kamwe.
Kumbushe tu matokeo ya awali yalikuwa ya hapa Benjamin Mkapa, lakini matokeo yalikuwa sare ya bila kufungana.
Nini kinaenda kufanyika ama kuwatakia safari zaidi, kama ambavyo tunakiona hapo kuhusiana na
Endelea kuungana nasi kupata habari mbalimbali. Hapo ni rais wa klabu ya Yanga na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akiweka mambo sawa kwa ajili ya kuruhusu sasa rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza neno lolote la kuwatakia wanaoianza safari yao muda wa saa 6 mchana.
wa Yanga anapenda makamu wa rais Arafat Haji. Wewe endelea kushoot, unakata kitu gani? Kama ambavyo unamuona hapo rais wa Young Africans Engineer Hersi na mashabiki wakiwa tayari wameshashuka kuhakikisha kwamba wanazungumza na wachezaji. Tunafahamu safari ni ndefu kweli kweli, takriban siku 4 ardhini kuitafuta South Africa. Kwa hiyo lazima
Akili
makamu wake CEO na wajumbe kuhakikisha kwamba wanawatakia safari mashabiki safari Afrika ya Kusini.
Endelea kufuatilia Juma TV uweze kupata habari mbalimbali, na sisi tuko hapa update ambayo
Tunafahamu ni mchezo mkubwa wa ligi wa Champions League barani Afrika.
kuna wajumbe mbalimbali timu ambao wanaondoka, timu nzima ambayo itaondoka hapa na basi kuelekea
Mkondo wa kwanza ulikwenda sare ya bila bila, lakini mkondo wa pili ndio huu ambao unaenda kutokea Afrika ya Kusini.
majira saa 6 Kinachoendelea hapa naona ni mashabiki wanajiandaa kwa ajili ya kupokea neno kwa viongozi.
Mambo ni mengi kweli kweli.
Wana maneno machache
Viongozi wanataka kuzungumza
ili kuzungumza na hawa mashabiki safarini.
mashabiki za safari.
Safari ndefu kweli na
Tunafahamu wakiwa na bendera ya Tanzania. Tunafahamu Daktari Tanzania namba moja, mdau wa michezo Samia Hassan Suluhu, mama yetu ametia chochote kitu kuhakikisha kwamba Yanga wanasafiri salama kuelekea kule Afrika ya Kusini, kama ambavyo tunaona rais wa Yanga akiwa anazungumza na semaji Ali Kamwe.
ni mashabiki nguli akiwa pale Makame, lakini namuona Richard tangu pale naye ambaye anahakikisha kwenda kuona Yanga inaenda kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Kumbushe tu matokeo ya awali yalikuwa Benjamin Mkapa, lakini sare ya bila
Nini kinaenda kufanyika ama kuwatakia safari kheri, kama ambavyo tunakiona hapo kuhusiana na
kuungana nasi rais wa klabu kuweka mambo sawa kwa ajili ya kuruhusu sasa rais wa klabu ya Yanga aweze kuzungumza lolote la kuwatakia wanaoianza safari yao muda wa saa 6 mchana.
wa Yanga anapenda makamu wa rais Arafat Haji akiwa mashabiki wa Yanga ambao wanaianza safari ya kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga. Ibra anasema msiende makao makuu ya klabu ya Yanga. Yupo Ali Kamwe, yuko Andrew Ntime, yuko Andrew Ntime, lakini pia yuko rais wa Yanga Engineer Hersi akiwa anazungumza na mwenezi, lakini pia yupo makamu Arafat Haji kwa ajili ya kuaga wana Yanga, mashabiki ambao wanasafiri na basi kuelekea Afrika Kusini. Ni safari ya muda mrefu, lakini lazima wawatakie baraka na kheri kuelekea kwenye safari hiyo. Ni kikao kidogo kifupi ambacho kinazungumzwa mawili matatu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri ama kinakuwa sawa kwenye safari yao. Tunafahamu kutoka Dar es Salaam ama kutoka Tanzania mpaka Afrika ya Kusini ni safari ya takriban ya siku 4. Kwa hiyo lazima rais awatakie kheri, lazima rais awatakie. Makamu Rais Arafat Haji akiwa anazungumza na msemaji Ali Kamwe, lakini pia yupo wajumbe wa bodi akina Alex Ngai wote wako hapa, kaka yetu Munir wakiwa wako hapa kwa ajili ya kuwapa sapoti, lakini pia kuwatakia kheri ya safari. Safari ni ya muda mrefu kama ambavyo sisi tunakiona. Mashabiki wanashuka wote ili wazungumze na rais kuelekea kwenye safari yao ya Afrika ya Kusini. Kama unavyoona sasa kuzungumza, ameona kwenye gari labda hatopata wasaa mzuri wa kuzungumza, lakini anaamini nje ya gari ndipo atapata nafasi nzuri ya kuzungumza. Maneno yanaendelea mawili matatu, maneno yanaendelea mawili matatu kuhakikisha kwamba kila kitu tunafahamu kinaendaje. Ni mchezo muhimu kwa upande wa Young Africans wakiwa wanaenda South Africa kifua mbele kweli kweli, baada ya sare ya kuto kufungana, kwa maana ya sare ya bila bila. Hivyo matokeo ya sare ya magoli yanakuwa ni faida kwa Young Africans. Historia mpya inaenda kuandikwa Afrika ya Kusini kama Yanga watafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ama Yanga wataishia kwenye hatua hii ya robo fainali. Afrika ya Kusini itaenda kuandika historia hiyo. Mechi ni ngumu kweli kweli, wanaenda kucheza na mfupa mgumu.